Miradi yote inayotekelezwa imekuwa ikielekezwa kuwanufaisha wananchi moja kwa moja, kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji, kata, tarafa, wilaya hadi mkoa. Mchanganuo wa fedha na miradi iliyotekelezwa kwa uchache, mambo ya Mama Samia ni mengi. Tukianza kuyazungumza hapa, ndugu zangu, nyinyi mashahidi yangu, mashahidi zangu, hatuwezi kuyamaliza, lakini kwa uchache ni kama ifuatavyo. Moja ni sekta ya elimu. Katika mkoa wa Manyara tumepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 23 milioni 674 kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya fedha ikiwemo serikali kuu, tozo na uviko. Fedha hizo zimetumika kwa ajili ya kugharimia elimu bila malipo, ujenzi wa vyumba vya madarasa 692, ujenzi wa matundu ya vyoo 140, maabara 21, mabweni pamoja na uanzishwaji wa shule mpya 8 za sekondari katika halmashauri 7 za mkoa wa Manyara. Majengo yote yaliyokamilika yanaendelea kutumika na yamesaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani na kuimarisha mazingira ya kujifunzia. Maboresho haya yamesaidia kuongezeka kwa kiwango cha ufaulu na kuongezeka kwa lengo la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza. Hata hivyo, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompa pole, nisipompa kongole Mheshimiwa Rais kwa kuondoa ada ya kidato cha 5 na 6 pamoja na kuongeza bajeti ya mikopo kwa ajili ya kugharimia wanafunzi wa elimu ya juu kutoka bilioni 464 hadi sasa Mama Samia anatoa bilioni 654. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Pili, sekta ya afya. Shilingi bilioni 12 na milioni 43 na milioni 430 kutoka kwenye vyanzo vya serikali kuu, tozo na uviko zimepokelewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na ununuzi wa vifaa tiba. Katika kipindi hicho vimejengwa vituo vipya vya afya 9, zahanati 21, nyumba za watumishi 7 3 in 1 na ukamilishaji wa hospitali 3 za wilaya ya Babati, Simanjiro na Mbulu. Katika ngazi ya hospitali ya mkoa, shughuli za ukamilishaji wa majengo mbalimbali zinaendelea yakiwemo majengo ya dharura, ICU, jengo la mionzi na kadhalika. Vile vile jumla ya watumishi 327 wa afya wameajiriwa kwa lengo la kufanikisha azma ya serikali katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Tatu, sekta ya maji, miradi inayosimamiwa na RUWASA. Mkoa wa Manyara uko katika nyanda kame. Kwa kutambua hilo, imeleta bilioni 18 milioni 584 kwa RUWASA kwa ajili ya kuhakikisha hali ya upatikanaji wa maji vijijini unaimarika. Fedha hizo zimeendelea kutumika kujenga miradi 81 ikihusisha miradi ya lipa kwa matokeo P4R, Payment by Result, mfuko wa maji WNF, NWF na Uviko 19. Aidha, hivi karibuni mkoa umepokea mtambo wa kuchimba visima ambapo hadi sasa umekwisha chimba visima 4 wilayani Hanang na wakati huu unaendelea na kazi ya kuchimba visima 5 katika wilaya ya Kiteto. Mama Samia huyu. Aidha, samahani, sasa tuko katika miradi inayosimamiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira BAWASA. BAWASA ambao wanasimamia maeneo ya halmashauri ya mji wa Babati, Magugu, Galapo, Dareda, Bashnet, Katesh wamepokea jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 18 milioni 127 kwa ajili ya kujenga miradi ya Katesh, Dareda, Sugu, Singu, Bagara, Bonga na Wangwarai Mutuka.
Nne, sekta ya miundombinu. Tunazo barabara zinazohudumiwa na TANROADS na tunazo barabara zinazohudumiwa na TARURA. Zinazohudumiwa na TANROADS kwa mtandao wa barabara kilomita 1657 zinazohudumiwa na TANROADS katika mkoa wa Manyara, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 22 milioni 423 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, matengenezo ya madaraja, uwekaji wa taa za barabarani na ukamilishaji wa miradi ya nyumba ambayo haikukamilishwa. Vile vile TANROADS wanaendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara ya Mbulu mji hadi Garbabi kwa kiwango cha lami ambao hadi kukamilika mradi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 35 na milioni 172. Barabara sasa zinazohudumiwa na TARURA. Katika kipindi husika, TARURA ambayo ina mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 6759 imepokea kiasi cha shilingi bilioni 10 milioni 533 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami, changarawe, udongo pamoja na ujenzi wa vivuko. Uboreshaji wa barabara hizi umesaidia kwa maeneo mengi ya vijijini kufikika kwa urahisi na kurahisisha mwingiliano wa kibiashara kwa wananchi katika mkoa wetu wa Manyara. Tano, sekta ya umeme. Katika kipindi husika, kasi ya uunganishaji umeme kwa wananchi inaongezeka. Wateja wapya 6579 na vijiji vingi vimeunganishiwa na kuwashiwa umeme, hivyo kufanya mkoa kuwa na vijiji 274 vilivyopata umeme. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ametuagiza kusimamia na kuhakikisha hadi kufikia mwezi Juni wa mwaka huu 2023, mwezi Juni, na tarehe ametuambia tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2023, vijiji vyote vya mkoa wa Manyara vinapata umeme. Mama Samia oye! Sita, sekta ya madini. Katika kuimarisha sekta hii, serikali inaendelea na ujenzi wa soko la madini katika mji mdogo wa Mererani, wilaya ya Simanjiro, ambalo hadi kukamilika litagharimu jumla ya shilingi bilioni 5 na milioni 495. Hadi sasa mradi umekwisha pokea shilingi bilioni 1 na milioni 570 na kazi inaendelea. Matarajio na mpango wa serikali ni kukamilisha jengo hili ifikapo mwezi Mei mwaka huu wa 2023. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais amewezesha kurejesha shughuli za uchimbaji wa kitalu C ambazo zilikuwa zimesimama kwa takriban miaka 4. Kurejea kwa shughuli za uchimbaji wa kitalu C na uwepo wa soko la madini ya Tanzanite Mererani kumeongeza fursa za ajira kwa vijana wanaojishughulisha na shughuli za uchimbaji na uuzaji wa madini. Mama Samia oye! Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa aliyeelekeza biashara ya uuzaji na uongezaji wa thamani ya madini ya Tanzanite ufanyike katika mji mdogo wa Mererani, wilaya ya Simanjiro, mkoani Manyara, ambapo ndipo chanzo halisi na cha kweli cha madini ya Tanzanite dunia nzima.